Bwana, mchezo wa Tanzania dhidi ya Kongo umemalizika na matokeo ndo kama hivyo ambayo tumeyaona. Ukiwa kama Mtanzania, matokeo umeyapokeaje kwanza?
Kwa kweli nimepokea kwa uchungu sana yani. Mechi ilikuwa ni ya ushindi. Yaani kipindi cha kwanza tulikuwa tunamaliza mchezo yani. Lakini tuliingia kwa kujiamini sana, walichukulia fair wakati hawajui watu wanaocheza nao wapo level gani.
Unadhani labda sisi tumefeli wapi?
Ndicho kilichokuja kutuumiza sisi. Tena sababu ndo zikaja kuvuruga kila kitu yani.
Unadhani labda sisi tulifeli wapi sasa kulingana na aina ya mchezo ambao tumeucheza?
Kulingana na mchezo tuliocheza, hatukucheza mchezo mbaya, ila tulibweteka sana yani. Alafu hesabu ndo zilikuja kuvuruga kila kitu. Timu ya kwanza ile ndo ilikuwa timu nzuri. Watu walikuwa wanakaa na mpira na mpira unaonekana, lakini sababu ndo ilikuja kuvuruga kila kitu yani.
Na leo sasa matumaini ni kama vile yamepotea kuelekea safari yetu ya kwenda Qatar 2022. Ukiwa kama labda Mtanzania, wewe labda una maoni gani kuelekea mechi dhidi ya Madagascar?
Nasema matumaini bado tunayo na nafasi bado ipo. Iwapo makocha akikaa vizuri na wachezaji na uongozi ukikaa pamoja, matumaini bado tunayo na nafasi bado tunayo. Tukishinda, angalia pointi tulizonazo, tukishinda basi tunakuwa juu. Sio kama kwamba wao leo tufunga wataendelea kushinda, nao watafungwa. Nafasi bado tunayo.
Labda kuelekea sasa mechi na Madagascar, unawaambia nini Watanzania? Maana mechi hii ni kama mashabiki wengi wa timu ya taifa na Watanzania wengi walikuwa tuseme wana 100% kupata ushindi, na tunaenda Madagascar sasa ambapo ni ugenini, tumeweza kupoteza nyumbani. Labda wewe matazamio yako yako vipi?
Ni kweli wengi wote walikuja kwa wingi wa Tanzania, walijua leo tu ushindi lazima. Alafu tukiangalia kisiwa cha Madagascar ni kidogo sana. Tukijipanga vizuri tunaweza tukapita. Cha msingi tu wa Tanzania tusikate tamaa, tuendelee kuisupport timu yetu, nafasi bado tunayo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Hapo.
Najua Watanzania ni wandugu yetu, walitupokea vizuri, tukakula vizuri, tukalala vizuri, tunawacha salama, tunapiga tatu ya bure. Niliwaambia mbele ya wakati, jana nilisema hapa, mchunge hamuna biga. Niliingia pale pa kiwanja, nikaona kiwanja, nikamwambia Bwana Samatta tunamjua na anatujua. Leo tunafanya kazi, tunatenda. Mchunge machi ya mwisho, tutapita sisi wawili. Asante sana, asante na baraka kwa.
Goli la tatu kwa timu ya taifa ya Kongo linafungwa na mchezaji nambari 16 Bwana Mlango Mchezaji wa Congo scored by jezi namba 19 Bwana Mlango.
Kusema kamba huwa anasema mbamba. Ni bubu hajui kusema kamba, goli kingia anasema mbamba. Butamu. Nasikia butamu bwa Yesu, nasikia butamu bwa Yesu, nasikia butamu bwa Yesu, nasikia butamu bwa Yesu.
Unaweza kushoot.